Shukran sana wenzangu upande wa pili wa studio za KBC Channel 1, Victor Olo na kikosi kizima, na upande wa pili wa KBC Radio Taifa Sauti ya Mkenya. Mtazamaji na msikilizaji, karibu sana kwenye Gumzo Pevu Jumanne ya leo, wakati ambapo tunaenda kuangazia swala ambalo lina umuhimu sana katika jamii na taifa letu kwa jumla. Karibu kwenye Gumzo Pevu hii leo tukiwa tunaangazia maslahi ya walinzi wa kibinafsi. Ulinzi ama ukipenda pia usalama wako ni jambo ambalo ni la umuhimu sana. Kwa hivyo fuatana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii, kupitia mtandao wetu wa Facebook KBC Radio Taifa Sauti ya Mkenya, au pia kupitia KBC Channel 1, pia kupitia YouTube ya KBC Channel 1. Fika pale unaweza kufuatilia majadiliano hayo, na vile vile kupitia mitandao yetu ya X @Dorah Manya Radio Taifa FM, #Zinga, #GMK. Naam, mtazamaji na msikilizaji, kumekuwa na mjadala siku za hivi punde kuhusu uimarishaji wa walinzi wa kibinafsi hapa nchini. Wito huu umeendelea kuungwa mkono na katibu mkuu wa shirika la walinzi wa kibinafsi Daktari Isaac Andabwa. Andabwa aliongoza mkutano wa kuzindua usajili wa walinzi wa kibinafsi ili kupata nambari maalum ya kazi maarufu kama Task Force Number. Viongozi wa muungano huo washinikiza mabadiliko kadhaa katika sekta hiyo ya walinzi wa kibinafsi, ikiwemo malipo ya angalau shilingi 30,000 kwa kila mlinzi wa kibinafsi. Swala hili hata hivyo limezua mjadala mkuu hapa nchini kutoka kwa uongozi wa wafanyikazi nchini KOTU na wamiliki wa kampuni za ulinzi. Mtazamaji na msikilizaji, kuangazia masuala haya yote ya walinzi wa kibinafsi, tumewaalika wageni hapa studioni tukaweze kuelewa haswa masuala ambayo yanakumba walinzi wa kibinafsi. Na basi studioni tunaye Dr. Isaac Andabwa, OGW, katibu mkuu shirika la ulinzi wa kibinafsi ukipenda SG Private Security Organization. Karibu sana Dr. Isaac.
Thank you. Asante.
Na vile vile tunaye Bwana George Msamali, mchanganuzi wa masuala ya usalama hapa nchini. Karibu Bwana Msamali.
Asante sana.
Na tunamtarajia Bwana Chris Ogola ambaye ni wa Kenya Security Industry Organization kuweza kuangazia swala hili zima. Mimi naitwa Dora, basi tuandamane katika mjadala huu. Karibuni nyote katika studio zetu na asante kwa kufika. Labda nianze nawe Bwana George Msamali kwanza, mchanganuzi wa masuala ya usalama hapa nchini. Tathmini yako ya usalama nchini kwa sasa, hali iko vipi kiujumla?
Kijumla hali si mbaya sana kama ilivyokuwa hapo awali, manake tulikuwa tukishuhudia mashambulizi kadha wa kadha ya kigaidi, lakini hivi sasa nafikiri serikali imedhibiti hilo tatizo, na ingawa hakuna taifa ambalo linaweza sema 100% linaweza dhibiti hali ya usalama, nafikiri mpaka hivi sasa tukiweka katika mizani hatuko pabaya sana, na hili ni jambo ambalo tunashukuru serikali na pia washikadau wengine katika sekta ya usalama, na kwamba tunatarajia hali itazidi kuwa hivi hivi na tutakuwa na mabadiliko zaidi ambayo yataimarisha hali ya usalama zaidi,
Kwa hivyo kwa sasa angalau hali umesema sio mbaya kama ilivyokuwa hapo awali.
hasa tukiangazia tatizo la ugaidi, manake tumekuwa tukishuhudia mashambulizi kadha wa kadha, mashambulizi ambayo yameleta uharibifu mkubwa wa mali, mashambulizi ambayo yamesababisha maafa kwa wananchi, na hili ni jambo ambalo limedhibitiwa hivi sasa, na kwamba tatizo ambalo tunalo hivi sasa kwa usalama ni tatizo ambalo tunasema ni sura mpya ya uhalifu. Manake hivi karibuni tumesikia kwamba kumekuwa kuna mauaji ya dada zetu, na hii ni sura mpya ya uhalifu ambayo mpaka hivi sasa inafanyia utafiti, na nafikiri pia serikali itatafuta mbinu mwafaka ya kuweza kukabiliana nayo. Manake uhalifu asilimia huwezi maliza kabisa, ni lazima tu uhalifu uwepo na tuwe na mbinu za kukabiliana na uhalifu pindi unapotokea.
Lakini turuke kidogo bonde la Ufa tuangalie pia, wakati tunazungumzia ndio ugaidi umepungua, lakini pia kuna swala la wizi wa mifugo na mambo kama yale. Rais akizungumza pia jana kwa ukali kabisa na hata akitoa amri ya kuhakikisha kwamba ulinzi unatekelezwa eneo lile. Labda unaweza kusemaje tatizo kubwa katika eneo la bonde la Ufa ni gani?
Nafikiri jambo ambalo linaleta matatizo katika bonde la Ufa ni kwamba mbinu ambayo tumekuwa tukitumia kuanzia jadi. Kumbuka operesheni ya kwanza ya kukabiliana na tatizo la kiusalama bonde la Ufa ilifanywa mwaka 1908, na hiyo ni operesheni ambayo ilikuwa ni ya kijeshi ambayo ilitekelezwa na wakoloni wale wazungu, na tukazidi tu kutumia ile mbinu, tukaja mwaka 1984 pia serikali ya Kenya ikafanya operesheni nyingine ambayo tuliita operesheni Nyundo, na nakumbuka iliongozwa na marehemu Jenerali Nkaissery. Na mpaka hivi sasa mimi mwenyewe niliajiriwa katika huduma ya polisi na nikaweza kukabiliana na hilo tatizo. Na hapo awali kabla ya mimi, baba yangu mzazi pia alishiriki katika kukabiliana na hilo tatizo la usalama katika bonde la Ufa. Na sura ambayo ninaiona mimi ni kwamba, ama mtizamo wangu, Ni kwamba wakati umewadia hivi sasa tubadilishe mbinu, maanake mbinu ya operesheni za kipolisi, operesheni za kijeshi haijazaa matunda, na nimemwona rais hapo jana akizungumzia na kusema kwamba tuwapeleke wanajeshi kule. Hii ni mbinu ambayo imejaribiwa na haijafaulu. Kwa hivyo nafikiri tatizo la kiusalama katika bonde la Ufa laweza kutatuliwa tu na mbinu mbili, ya kisiasa na mbinu wa ugawanaji wa rasilimali. Manake vita ambavyo vinapiganwa pale ni vita vya rasilimali, na hali kadhalika tunaona kuna mchangio mkubwa wa wanasiasa katika tatizo la usalama katika eneo hilo. Kwa hivyo tuache hii mbinu moja tu ya kusema tutatumia askari polisi, tutatumia wanajeshi kukabiliana na hilo tatizo, lakini tuangazie hasa chimbuko la hili tatizo ni lipi, na ni chimbuko ambalo limekuwa kwa kipindi kirefu na mpaka hivi sasa hatujapata suluhisho la kudumu.
Naam, shukrani sana. Nije kwako Dr. Isaac Andabwa. Wewe ni katibu mkuu wa shirika la walinzi wa kibinafsi hapa nchini, na najua hivi majuzi mliweza kuzindua shughuli nzima ya kuweza kuhakikisha kwamba mnasajili wale wote walinzi wa kibinafsi na kuwapatia ile taita nambari za kibinafsi. Tarejea pale, lakini kwanza labda wakati tunazungumzia walinzi wa kibinafsi, tunazungumzia wale walinzi ambao labda wanafanyia kampuni, tunazungumzia wale, nitumie lugha ya kawaida, wale watchmen ambao wanatusaidia pale nyumbani. Ni kikundi kipi hasa ambacho tunazungumzia hapa?
Yeah, naam, nimekusikia vizuri dada yangu, but nataka nikukosoe ya kwamba jina watchman ndio lile shida ambayo tumekuwa naye tangu nchi ya Kenya ipate huru, because hilo ni jina ambalo liliweka na wazungu wa koloni na inapeana negative perception kwa Wakenya. Hakuna mtu anaitwa watchman katika nchi hii miaka 61 tangu nchi ya Kenya ijinyakulie uhuru. Number two, nakuja kwa role ya private security guards. Those are private security officers. 80% of the security of the state ni private guards ambao wako na hiyo information, kwa sababu namba yetu population ni kubwa ukicompare na all security agents. Nafikiri mwenzangu atakubaliana na mimi. Kwa hivyo our role is to complement the national security agents, na tumekuwa na missing link between ourselves na hizo security agents. Kwa hivyo tulianza kuagitate kwa mambo ya reform agenda katika private security nikiwa mstari wa mbele. That is why nilibuni chama ya Kenya National Private Security Workers Union in 2006 ili tuanze kupigania mambo ya reform. Na unajua reform, dada yangu, is not a walk in the park, it's a process. Kwa hivyo tukiongelesha mambo ya reform agenda inachukua muda na sio tu masuala ya mshahara wale ile watu wananchi wanaongelea kuhusu mambo ya mshahara. So reform is not just about salary. Jambo ambalo ningelipenda kusema ni kwamba ni hawa ni jamaa ambao wanafanya kazi ya complementation kwa government security agency. Ukiangalia every government installations kuanzia kwa ofisi ya AG, ukiangalia kwa all, even in the Ministry of Labor, even the Supreme Court, hao ndio wako ground. Hujaona polisi ama GSU kama ndugu yangu wakiwa pale. Kwa hivyo kitu ambayo tumekuwa naye, Wakenya wamekuwa wakiishi katika denial kwa kukubalia kwamba private guards, they are very important people based on ile kazi ambayo wanafanya. Kwa hivyo kukuja kwa mambo ya Uhuru Park, mambo ya mshahara ni baadhi tu ya yale masuala ambayo sisi tunaongelea kwamba lazima bawabu pia wakuwe respected, dignity yao irudishwe na honor, kwa sababu role ambao wana play katika nchi ya Kenya, wana protect property na life. Na ukiangalia zile kazi ambazo assignments ambazo wanafanya ni ukifanya valuation ni billions of money. So hakuna haja bawabu anakaa kwa gate ya unga factory ama ile breweries ama Equity Bank, unatusomea kila wakati ski quarterly profit, billions of money, na ule babu mwenye kwa gate yako unamlipa shilingi 10,000. It doesn't make any sense. Na mambo ya ILO pia inaongelea kuhusu mambo ya equal work against equal pay na dignity mahali unafanya kazi. So kwa hivyo mimi nimekuwa mstari wa mbele nikisukuma hata wacha mambo ya kabla Fazula akuje. Tumekuwa na mambo ya general wages order. Nataka unipate vizuri hapa. Tumekuwa na general wages order na hiyo imekuwa katika custodian ya CS wa labor. Wakati tumekuanga na mambo ya Labor Day celebrations, tumekuanga na hiyo general wages order kila wakati, kila ujao. But nataka nikuulize ya kwamba jambo ambalo nataka tujadiliane, among the 2500 security companies registered in the Republic of Kenya, nataka tuongee tujue kwamba out of the 2500 companies that are registered and operating in the Republic of Kenya, how many have been complying With that general wages order ya CS wa labor. Wache mambo ya Fazul kwanza. Kwa hivyo tukianzia pale kwa general wages order tutafika vizuri mahali Fazul ako sahi na ile anataka. Kwa hivyo if you get it wrong at the CS enforcement, because the problem number one imekuwa ni enforcement, number two imekuwa enforcement. Ukipata ya kwamba serikali yenyewe pale kama Supreme Court, na mimi nataka nikuwe very open, Minister of Labor, enda angalia ni babu gani, kampuni gani inalinda zile institution, and those are the face of the government. So serikali huwezi kuwa inatoa sheria ambaye serikali yenyewe pia haienforce ama haiheshimu. So unatolea sheria nani?
Sheria zipi ambazo unasema serikali inatoa na iwezi kuenforce?
Nasema minimum wage.
Ndio.
Yes, huwezi kuchukua kampuni ambaye hailipi minimum wage, una contract hiyo kampuni katika Ministry of Labor pale NSSF, na hapo ndio CS wa Labor yuko na yeye ndiye atakana enforce hiyo general wages order yake. Ukienda kwa Supreme Court, hiyo ni face ya government, government institution. Angalia kampuni ambayo iko hapo. Utapata ya kwamba hiyo kampuni hailipi minimum wage, and you know the consequences of not paying minimum wage. If you not pay minimum wage, inamaanisha kwamba unaibia tu sio mfanyikazi, pia unaibia serikali. Huyu hawezi kulipa NHIF na NSSF. Kwa hivyo the problem katika hii industry imekuwa ni enforcement number one, number two enforcement, number three enforcement. Na ndio tulikasema ya kwamba mimi nimepigana kwa sababu nimekuwa katika gate, na tukasema ya kwamba hiyo mambo yote nilishindwa kwa sababu hatukuwa na mwongozo katika industry. So we had to go back tuanze mambo ya mwongozo, a framework, and that is why kuna sasa tuli fight for the act of the parliament na ikapitishwa, na sasa sector ya private security watu waanze kuelewa, kuna hangover, eh? Kuna hangover ya kwamba tuko attached kwa Ministry of Labor. Nataka niambie wananchi na pia public ya kwamba once the act was passed into law, now we are a sector running our own affairs. Watu wache Ministry of Labor ituache tuende kwa boma yetu tufanye mambo yetu. Yes.
Kabla nimlete Bwana Msamali, mmekuwa Uhuru Park. Hapa mambo ambayo mmekuwa mkipigania ni maslahi yao sana sana pale kwa kulipwa pesa. Kwa sasa mnataka walipwe angalau shilingi 30,000, eh? Maslahi yapi mengine ambayo mmekuwa mkipigania kando na hizi 30,000? Na kwa sasa labda maanake unazungumzia minimum wage, huyu bawabu amekuwa akilipwa vipi ndio mwanze kusukuma?
Mimi dadangu sijazungumzia mimi minimum wage. Mimi nazungumzia mambo ya a living wage. Nataka tuelewane. Yes. Minimum wage mimi sijui activities za minimum wage wanamaanisha nini. Mimi naongea kuhusu mambo ya living wage. Askari Nairobi County na askari kule Kakamega ama kule Kisii they are not equal in terms of environment ambao wanafanya kazi. Huwezi kuchukua askari Nairobi umlipe shilingi 10,000 hapa Nairobi, na unajua hakuna mambo nasema minimum wage. Kuna shule ya minimum wage, kuna shule ama hospitali ya minimum wage, kuna supermarket ambayo anaenda kununua unga ama nini ya minimum wage, ama kuna mahali unalipa rent ya minimum wage. So mimi sielewi mambo ya minimum wage ilitokea wapi. Ile kitu mimi naongea juu yake, nasema a living wage.
Okay.
Tukienda kwa Kakamega to agree na employers ya kwamba hapa Kakamega, dependent on the economical indexes, research based kind of arrangement, Kakamega watalipa pesa fulani, Nairobi ilipa pesa fulani. Hayo ilikuwa ni pendekezo ya Mohamed Fazul, na hakutoa hizo figures anywhere. Alichukua tu zile za CS wa labor na akasema ya kwamba hazijakuwa enforced na anataka kuenforce. Bali kama ningekuwa ni mimi, kwa sababu sasa tumesema ya kwamba tunaenda kukutana na employers wote, tukae chini to propose a CBA sector depending on the assignment and the geographical arrangement. Kwa hiyo mimi kwangu kama Andabwa ningesema hata ingekuwa 40,000 kwa sababu tunaenda ule bawabu anaenda kwa supermarket ile moja moja na ule CS wa Labor Nairobi. Yule bawabu anaenda kwa the same same hospital, Kenyatta Hospital, na ule president wa nchi ya Kenya. So there is a lot of disparity and discrimination in terms of working and workers.
Kwa hivyo nyinyi mnasukuma 30,000 au unasema ingekuwa hata zaidi? Nani anasukuma 30,000?
Ile ni regulator Mohamed Fazul, but kwa sababu sasa ameweka pale kama entry point, lazima tuanzie pale fulani, na nimekubali ya kwamba Nairobi County tutaanzia mambo ya 30,000, but when you come to a CBA collective bargaining agreement, kuna other factors that are involved, so we are going to improve based on that entry point ya 30,000.
Tumekubaliana, tumeelewana vizuri. Bwana Msamali, sijui nilikuwa naona kidogo alikuwa anazungumza na kuna kitu nataka kusema kuhusiana na hilo. Kwa sasa anazungumzia ama pendekezo ni kwamba angalau walipe shilingi 30,000 hawa mabawabu, na wamechangia pakubwa katika sekta ya masuala ya ulinzi ulivyosema. Pia ni kitu ambacho sasa ni cha kujivunia ama bado ni kiwango ambacho kiko chini?
Nafikiri namuunga mkono daktari, maanake kuna mengi ambayo yanastahili kufanyika, lakini ningetoa mfano tu wa meli.
Ambayo meli tayari ishang'oa nanga, meli iko baharini. Ikiwa kule baharini, basi nahodha anagundua kwamba hii meli ina tatizo na anataka kufanya marekebisho. Katika kufanya marekebisho, unapata kwamba kuna mabaharia ambao wao wamezoea ile meli ikiwa vile na wanafaidika ikiwa vile. Akijaribu kufanya yale marekebisho, wanajaribu kuidungua ile meli iweze kuzama. Hali kadhalika unapata kuna rubani ambaye amezoea kuipeleka ile meli ikiwa mbovu vile tu, na hili ndio jambo ambaye Bwana Andabwa na wenzake wanajipata hivi sasa, kwamba hii tabia imekuwekwa kwa kipindi kirefu, na kuweza kujiondoa kutoka pale lazima kutakuwako na pingamizi. Na ukiangazia hii sekta ni tofauti sana na sekta ya vyombo vya vitengo vya usalama vya serikali. Manake zile hela za kuwalipa maafisa wa polisi ama wanajeshi zinatoka kwa benki kuu. Lakini tofauti ni kwamba hivi sasa tunamtegemea yule ambaye tunaita client ili kuweza kulipa huyu bawabu, na kwamba wengi wa hawa watu ambao hutumia hawa mabawabu, inakuwa ni vigumu sana wao kukubali ya kwamba huyu bawabu ni kiungo muhimu katika ile biashara ambao wao wanafanya, na wao huangalia ile kitu tunaita bottom line, cost implication ni ngapi. Kwa hivyo na utapata kwamba hizi kampuni ambayo amezizungumzia 2500, nyingi hizi kampuni hazilipi kiwango ambacho kilikubalika na Wizara ya Leba. Na hapo ndipo tatizo linatokea. Na unakumbuka bwana daktari amezungumzia na kusema ya kwamba ikiwa serikali yenyewe inachukua, inawapa kandarasi, inapeana kandarasi kwa kampuni ambazo hazijalipa ile kulingana na Labor Act, basi unamtarajia yule mwingine ambaye ni mfanyabiashara wa binafsi kuweza kulipa ile rate? La hasha, haiwezekani. Na naweza toa mfano tu, manake kuna kampuni moja ambayo mimi nilifanyia kazi ya G4S, wakati huo ilikuwa inaitwa Securico. Kampuni ilikuwa inakufa. Sababu gani? Wao walikuwa wanasema tutalipa kulingana na vile Ministry of Labor imesema, na kwamba wengi wa wale customers walikuwa wanahepa na kwenda kwa hizi kampuni ambazo zinahitaji pesa ndogo ndogo ili kuweza kuwalipa bawabu pesa ambazo haziwatoshi, si kulingana na kiwango ambacho kimewekwa na serikali. Na alipokuja manager mkuu alisema ya kwamba ikiwa hawa watu wanataka kazi ifanyike na kiwango fulani cha pesa, basi wacha niwape askari ambao watawalipa kile kiwango, na akarudi chini. Na hili ndilo tatizo ambalo hivi sasa kukabiliana nalo ni vigumu, manake tumewazoesha wale customers ya kwamba kuna kiwango fulani, kuna askari ambaye unaweza mlipa kiasi hiki na atakubali. Serikali yenyewe ukienda kupeana kandarasi, inapeana kandarasi kwa kampuni ambazo hazilipi kulingana na vile Ministry of Labor imeweka. Kwa hivyo hii ni changamoto kubwa kwake na wengine, manake meli iko baharini, ina matatizo. Kuna wale ambao wamezoea kuiabiri ikiwa vile vile. Je, watakubali haya mabadiliko?
Kwa hivyo ina maana kwamba kuna wale wamekuwa wakifaidi vile hali ilivyo kwa wale walinzi wa kibinafsi, kuna wale wanafaidi.
Hali ilivyo inafaidi wengi, inafaidi wengi. Na ndio maana unapata kwamba kuna kampuni chache sana ambazo tunaweza kuzizungumzia hapa ambazo zinalipa kulingana na kiwango cha Wizara ya Wafanyikazi. Nyingi hizi kampuni ni kampuni ambazo zipo tu, maanake utapata kwamba mimi ndio mwenye kampuni, nikienda nipate kandarasi ambayo ninalipwa 20,000 natosheka vile, manake mimi nitamlipa bawabu shilingi 8,000. 12,000 ni zangu mimi kuzitumia, na hakuna mtu ambaye anampigania haki yule bawabu. Kwa hivyo kuna changamoto nyingi ambazo lazima ziangaziwe kabla moja kwa moja tujasema tumeweza kudhibiti hali ilivyo. Lakini hivi sasa mambo bado.
Yes. Dr. Andabwa, kwa ufupi tu.
Nataka ni support ndugu yangu na ameongea vizuri sana. Na sikuwa najua amekuwa G4S. Unajua kama amekuwa G4S, then tuna share the same problem. You know the problem in Kenya is, hatusiende kwa mambo mengi sana. Nchi ya Kenya, number one, the problem is corruption. Yeah. Serikali inatunga sheria mzuri sana, but kutumia hiyo sheria inakuwa ni shida, bila anasema. Number two, mambo ya private security is a bit expensive than public service. Watu lazima waelewe hivyo. Private security is not as equal as police officers. You must be willing to dig deeper into your pocket. Na kama huwezi, it's not a must. Kwa hivyo lazima Wakenya, vile amesema, kuna wale wamekuwa wakiwinda pesa billions, na ninaweza kuonyesha magorofa hapa town ile ambayo imejengwa na wale investors, na wanawacha bawabu wanahangaika kwa assignment, wana starve. Sijui kama umeshafanya research hiyo. Unapata CS wa labor, na mimi nataka niseme peupe, Unapata CS wa Labour anatangaza ati minimum wage hiyo tunasema sijui 15,000, alafu anaweka rent kule rent ya ile ya nyumba, anaweka 1500 ama anasema 15,000, 15% of the basic. Nataka tuende na wewe Amanya kule Kawangware na Kibera, huko ndio members wangu wanakaa, na nyumba ya mabati ya 10 by 10 Kawangware na kule Kibera na Kangemi ni 6000, na CS wa Labor anasema ya kwamba ni 15% ya basic ambayo ni 15,000, ambayo ni 1500. So between Bawabu na CS wa Labor, nani mgonjwa? Nani mgonjwa kwa watu wawili? CS of Labor anatangaza 15 15 1500 na Bawabu analipa 6000. There is something wrong in the Republic of Kenya. We are not honest. Kwa hivyo what we are saying, Fazul Mohamed, he is supposed to be supported. Na mwenzangu anasema ati meli ndio kuna problem kwa maji. Meli haina problem, abiria wale wamebebwa ndio kuna shida, wanataka kuangusha meli.
Okay.
Kwa hivyo Fazul is supposed to be supported by all Kenyans because tuseme ukweli, Bawabu ni binadamu. Bawabu anaishi maisha kama yule mwingine yeyote. Kwa hivyo bawabu wanazaa, bawabu wanataka medication, bawabu wanataka medical cover, bawabu wanataka kule 3 meals a day. Why do we discriminate? Tunaamini ya kwamba bawabu ni kama second hand Kenyans or worker. Hiyo mambo tunasema la. Na my boss Katibu Atwoli, watu wasimisquote yeye. Yeye tumeongea naye one on one. Kama kuna mambo mengine ya social platform, mimi sitaki kuingia kwa hiyo, but we want to focus on the ball.
Tutakuja hapo baadaye kwa COTU kuona vile wanawapatia support katika swala hili, lakini umezungumzia vizuri kwamba shida ni utekelezaji.
Yes.
Tayari mlikuwa Uhuru Park, sasa mabawabu angalau walipwe chini ama shilingi 30,000 na kuna matakwa mengine ambayo mnasukuma wakuwe katika sako na kadhalika.
Yes.
Mmeweka mbinu gani kuhakikisha kwamba basi wakati huu sasa mnayoyataka ama mnayosukuma kutekelezwa ataweza kutekelezwa?
Shida ambayo tuko pale, number one, the operations. Kuna wengine wanafuruta wanarudisha Fazul kwa Minister of Labor. Kuna wengine wanafuruta hawataki kusikia mambo ya interior, but ujue kwamba ofisi ya Fazul Regulations iko under the Minister of Interior. So kitu jambo la kwanza nataka niseme ya kwamba the CS wa Labor na CS wa Interior, those are appointees of the current government. Na ujue government ya William Ruto inaongea mambo ya bottom up. Inasema ya kwamba mtu wa chini akuwe addressed. So kama kuna CS mmoja anaongea tofauti kwa mwingine, lazima hao CS wakae chini kwa sababu there is the same same government, policies must align to themselves na wafanye kazi pamoja. Hapo ndio kuna some kind of conflict. Number two, our dream, my dream, mimi nimekuwa Ugegeti, nimekuwa nikifanya na American Embassy na nimekuwa hapo kwa muda mrefu. My dream was lazima tukuwe na compliance of minimum wage. That's an entry point. Once somebody amecomply, lazima tuempower maskari bawabu wakuwe na savings and credit bank kama ile ya mali umekuwa kule G4S. Nyati is doing very well. Mishahara haiwezi kuwa enough, lakini lazima tufunze mabawabu wakuwe na culture na traditions ya kusave and borrow, si mambo ya handouts kwa barabara. Hiyo mambo tuseme la. Number two, we are talking about professionalization of the industry. Hakuna mtu atakuwa daktari ama mkulima mzuri ama nurse kama hajaenda learning institution. And the best way you can now professionalize the industry is by institution. We are saying bawabu wasiende National Youth Service because National Youth Service iko na mandate yake. Somebody should not confuse bawabu na National Service. We are saying bawabu wasiende kule Kiganjo mahali yeye alikuwa. That's not our business. See, we need an academy, a private security academy in the Republic of Kenya.
Waende wapi?
And in fact, already the employers wako na academy zao. Ukweli ama urongo? So that we develop a curriculum based on the private security, because private security wako America, wako China. I've been all over the world. In fact, for your information, I'm the president of the unions za Africa zote, on global map. And Kenya is a strategic place that they learn from us. Kwa hivyo, there is no way a bawabu, a private security officer ata change into a police officer. Lazima watu watembelee katika nafasi yao.
Hivyo mnataka academy ya private security guards hapa nchini.
Yes, it is the act. People are not reading the act, but wanakimbia kwa media kuongea mambo ambayo waelewi. Mambo ya gazettement ya nini ya 30,000 Nairobi, it was a serious consultation between ourselves, stakeholders and the employers. And let me tell you this for free. The chairperson of Kisia anaitwa Jeremy. Tumefanya nao MOU. Wamekubali, they are willing to do what? To pay. The only challenge ambayo tuko naye ni ile ndugu yangu ameguzia, amenipata very clear, loud and clear. Hakuna haja ya serikali kusema ya kwamba minimum wage ni hizi ni kiwango fulani. Lazima tukuwe na baseline. Sasa wanapatia wewe Amanya Contract ya shilingi 20,000 na hao ni government, na wanajua kwanza hiyo shilingi 20,000 hauwezi kutoa mambo ya NHIF, hauwezi kutoa NSSF, na pia waachie askari basic na zile allowance zingine. So why do they give contract to people who don't comply in the first place with their own order? That's where the problem is.
Okay.
But mambo ya kulipa hizi pesa shilingi 30,000 Nairobi, tunaenda kwa kikao na employers. We are going to have a single CBA in the industry, na hiyo CBA itakuwa categorized, aligned to the a type of assignment. Nikimalizia kwa hiyo jambo ndio usikie vizuri why we need academy. Atakubaliana na mimi ya kwamba askari yule analinda Nairobi Hospital, he must or she must undergo a particular training aligned to that assignment. You know, she or he must have some knowledge kuhusu mambo ya medical first aid. Na askari yule anangoja Equity Bank ama any commercial institution, he must also go for training aligned to whatever he's doing there. So there is a lot of missing link. Na tunasema ya kwamba wale waelewi mambo ya private security watu wache. Sio wenyewe tunajua, tutajua what we want in this industry. And the life is about progression.
Shikilia pale. Okay, shikilia pale Dr. Andabwa, nije kwako. Mambo ya skills na training ni jambo ambalo tutakubaliana, lakini nataka nisikie kutoka kwako. Anazungumzia mambo ya academy kama upo umuhimu ama haja, maanake anasema training inafaa kuwa specific. Lakini jambo la pili, kumekuwa pia na wito na kuna wale wanasema kwamba hao private security guards wanafaa pia kuwa armed. Wapewe silaha pia, maanake unakuta kwamba yuko pale na yuko na rungu, yuko na filimbi tu na analinda shilingi milioni ama mabilioni ya pesa. Akija mwizi labda hajui jinsi ya kujilinda. Hebu zungumzia swala hilo kwa ufupi pia.
Nafikiri Dora, ni lazima tukubaliane ya kwamba tuko na private security na katika taifa la Kenya it's a big industry. Why is that so? Nitakueleza kwamba tuko na private security industry kwa sababu serikali yenyewe imeshindwa kudhibiti hali ya usalama katika taifa. Kivipi? Utauliza. Maafisa wa polisi ambao tunao hawatoshi. Enda mataifa mengine ya magharibi kule Marekani, Uingereza, utapata kwamba kila baada ya dakika 2 utamwona afisa wa polisi ameshika doria pale barabarani. Hawahitaji mabawabu katika manyumba yao ambapo wanaishi. Manake most of those places unaenda unapata mtu anaitwa janitor. Hawana security guard. Manake hali ya kiusalama kule imedhibitiwa. Lakini hapa kwetu Kenya, mchango mkubwa ya kwamba lazima tuwe na hizi kampuni za kibinafsi za kusimamia usalama ni kwa sababu serikali haina maafisa wa polisi tosha wa kuweza kudhibiti hali ya usalama. Na hilo ni jambo ambalo lazima tukubali na tulipokee na tutafute mbinu mwafaka ya kukabiliana nalo. Na jambo ambalo anazungumzia na kusema kwamba tumeweka kiwango fulani kwamba Nairobi 30,000, tukienda Eldoret itakuwa hivi. Kiungo muhimu ya kuhakikisha kwamba hawa mabawabu wanaweza lipwa inavyofaa ni yule customer. Je, ni customers wangapi? Manake amezungumzia mabenki, amezungumzia mahospitali, na kweli hizi ni biashara ambazo zinatengeneza mabilioni ya pesa. Safaricom kadhalika, kuna mabawabu pale zinatengeneza mabilioni ya pesa. Lakini kumbuka hawa ni wafanyi biashara. Manake mimi nikiwa CEO niko na answerable to the board, na nitaeleza board tutakata costs. Mara nyingi hao kata costs wapi? Kwa security. Hawaangalii kwamba security ni kiungo muhimu cha utendaji ama kufanya biashara, na hapa ndipo changamoto zipo. Kwa hivyo tunaweza sema tu kwa mdomo ya kwamba tuwalipe hao. Ikiwa mimi ukija kwangu niambie nataka kumlipa, utanilipa 50,000 ili niweze kumlipa bawabu kiwango ambacho tumeelezwa na serikali kinatosha kumstiri maisha. Mimi nikwambie mimi hizo hela sina, tutafanyaje? Tofauti na serikali ambayo tunaweza kwenda na kusema hawa mabawabu ambao wako katika Supreme Court ni lazima walipo kiwango fulani. Serikali itaenda katika exchequer iangalie na iseme haya, tutatengeneza bajeti ya kuwezesha sisi kulipa. Kwa hivyo ni lazima tuwe na ule ukubaliano, uwiano baina ya hawa maafisa wa tuseme ile halmashauri ambayo inaongozwa na Bwana Fazul, tuwe na ile union ambayo inasimamia hawa mabawabu, na hali kadhalika tumuingize ndani yule ambaye tunamuita customer, manake yeye ndio mtu wa muhimu kabisa katika, manake at the bottom line yeye atakuja kubali kulipa zile hela ama atakataa moja kwa moja, na hii ndio italeta sasa msukumo mkubwa. Lakini wote kwa kauli moja tunakubaliana ya kwamba lazima maslahi ya bawabu yaangaliwe, manake
Kwa hivyo wanapopitia yale mafunzo wanafaa kupewa silaha ya kujilinda.
nitazungumzia mambo ya silaha, manake ya kwamba si lazima wapewe ile silaha, si lazima, manake katika taifa la Kenya Hatuna ile culture ya kuwa na bunduki. Na ukiangazia mataifa mengine, manake ukienda kama vile Marekani, wale mabawabu huchunga sehemu ambazo ni speciali. Si kwamba mimi ninaishi katika nyumba yangu pale Westlands nahitaji bawabu na nasema apewe bunduki moja kwa moja, manake haitamfaidi. Kwa hivyo upande wa mafunzo muhimu amezungumzia, ni lazima tuwe na mafunzo maalum ambayo yanahusiana ama yana uwiano fulani na zile kazi ambazo huyu bawabu anafanya. Manake huwezi mfunza bawabu ambaye anachunga, analinda shule ama chuo kama vile ambavyo unamfunza bawabu ambaye anachunga hospitali. Tofauti.
Muda unakimbia sana, na tafadhali sekunde chache tu, na karibu sana mgeni mwingine afika.
Kuna jambo nataka niongeze pale uniulize.
Okay.
Yes, jambo la kwanza lazima tuelewane na ndugu yangu. Not every assignment requires a tool of trade. Sitaki kusema mambo ya bunduki because kutumia bunduki is a bit awkward. Eh? We talk about a tool of trade. Now, kila assignment ina determine which type of tool of trade askari anatakana afanye nini, apewe. Na tukiongea mambo ya arming, we are not talking about arming every guard in the Republic of Kenya. Hapo ndio tunakuwa na shida. But lazima ujue kwamba like Nairobi Hospital, like supermarket, a heavy traffic assignment, like mall. Sasa biashara ya rungu ni nini? What business are we do with rungu up? It's irrelevant. Kwa hiyo mambo ya rungu ilikuwa ni mambo ya mkoloni. So mambo leo we need to invest in knowledge and skills and the communication, even just communication. Vile amesema kwamba tumekuwa na missing a gap between the ratio of police to security of public, ndio? So the private security wana fill hiyo gap. Na wakifill hiyo gap haimaanishi kwamba it's a crime for private security kukuwa na bunduki. What we need to do to build the capacity of this private security akuwe professional and disciplined and code. That is why ulikuwa unaongelea mambo ya number. Number tunamaanisha kwamba most of the employers wana misuse the private guards. Anamwandika leo, anamwajiri leo, anampatia contract, casualization. But saa hizi kwa sababu tuko namba, hiyo namba itasaidia sana. Itaongea mambo ya permanent employment because after 60 days you need to actually to issue permanent employment. So hiyo namba ni mzuri sana. Nitajua kwamba huyu Dorin ako wapi, amepotea kwa data haonekani. Tutakutrack tujue kwamba uko wapi, na kama ulikuwa terminated, were you done it in a fair manner or in a fair way. Lastly, tumekuwa na shida kubwa katika hii nchi ya Kenya. Wale ambao wanafanya biashara hii ya private security ni wale watu ambao wako serikali, senior retired officer of the government, police and military. Kama huyu ndugu yangu, I'm suspecting kama yeye hajafungua, anapanga kufungua huyu jamaa yangu. So watu wa jeshi na polisi na ndio wanasumbua sisi. Na wao ndio wako na fear ya mambo ya gunning, kuown bunduki, because whatever they do with those bunduki, Yesu anajua. So we need to compete in terms of service and professional performance. Hapana mambo ya kusema ya kwamba ati hao ni watchman, majina kama hiyo. So we people must be prepared to transit from what we have been to more progressive kind of arrangement in this private security industry. Kwa hiyo watu wasikuwe na fear ya change. Na mimi naona jua amesema vizuri, wengine wanapenda kuiba kwa wizi. Wale ambao wanapenda wizi kwa kuiba kwa wizi wanataka darkness. Na ukisikia kwamba stima inakuja wataki stima, wanataka wabaki status quo, waendelee kuibia watu kwa wizi, kufanya biashara ambayo yes.
Shikilia pale SG. Huyo ni Dr. Isaac Andabwa, katibu mkuu wa shirika la ulinzi wa kibinafsi ama SG. Siku zote wakizungumza lazima uingilie kati, bure hatutamaliza, lakini muda umesonga sana. Pia mtazamaji na msikilizaji, tungependa kupata kauli zako ufupi sana. Naona dakika chache sana za kumaliza huu mjadala. Ameingia kuchelewa Bwana Chris Ogola
Otieno.
kutoka Kenya Security Industry Organization.
Professional and Safety Association of Kenya.
Okay, sawa sawa. Samahani kwa hilo, labda karibu sana katika huu mjadala na umeingia kwa kuchelewa, utanilipa fine na wangwana hapa.
Asante.
Swali moja tu kwako labda, hadi kufikia sasa tathmini yako kwa zile shirika za kutetea haki za huyu mlinzi wa kibinafsi, Je, wamefanya kazi ipasavyo kutetea haki zao ama pia wamekuwa wakijinufaisha wenyewe na kwa sasa ndio wanazinduka, wanaanza kugundua kwamba mambo hayajakuwa yakienda vizuri?
Kuna vitu vingi sana tunaweza sema. Ya kwanza ni kwamba njia ambao wamefuatilia kutetea maslahi ya maaskari bawabu si njia ambayo inafana, lakini kile ambacho wanatetea ni cha haki na ni cha lazima kitendeke. Hebu tuchukue mfano, tuseme for example, tarehe 1 mwezi wa 5 ambayo inakuja, Ministry of Labor ndio ingetangaza kwamba mabawabu waongezwe mshahara kutoka hapa hadi pale. Hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba wale ambao wanatumia service ya bawabu wanafuata hiyo sheria kwa njia ambayo inastahili na inafaa. Tangu jadi Tangu jadi Ministry of Labor imekuwa inatangaza nyongeza ya mshahara kila tarehe 1, na hakuna mteja yote ambaye anatumia service security amekataa lile nyongeza. Hey, je, tujiulize, mbona hivi sasa ndio wakati ambao tuko na malalamiko hapa na pale? Kwa sababu security ya nchi yetu, private security sector yenyewe imekuwa commercialized. The meaning of commercialized ni kwamba kuna wale imekuwa ni biashara, na biashara inafanywa na mipango. Ya kwanza muhimu ni uwe na bajeti ambayo utatumia ku run that business for that particular year. Sasa hapa katikati ya mwaka unaambiwa kuanzia mwezi ujao utamlipa bawabu shilingi 30,000 kwa mwezi. Hebu rudi kuangalia bajeti yako. Je, itawezekana? Because we have OPEX, operational expenses, and CAPEX, capital expenses katika biashara.
Na hapo hapo tu itawezekana.
Hapo hapo itawezekana kweli? Tunasema ndio, bawabu ni vyema walipata, mimi nilikuwa bawabu, na ni vyema walipo ile mshahara ambayo inafaa. Kile cha manufaa ni tutafuata barabara ipi ili tuweze kufikia pale tamati ambapo bawabu anapata ile mshahara ambayo inamfaa na inamfaidi katika uchumi wa kisasa.
Kwa hivyo unaona itawezekana.
Itawezekana, ila tu tufuate njia ambayo ni muhimu, na waache kusema kwamba kuna wengine katika industry yenyewe ambao hawataki lile jambo lifanyike. Ni vyema wakumbuke kwamba wale ambao wanasema hey, hebu ngoja kidogo tufikirie njia ipi ambayo tunaweza kuifuata tofauti na ile, lakini ambayo itatufikisha pale tamati ambayo sisi wote tutafaidika. Hilo.
Tumemtaja sana Bwana Fazul Mohamed kwa faida ya mtazamaji na msikilizaji. Tunapomtaja Bwana Fazul, huyu ni Director General wa PSRA, ukipenda Private Security Regulatory Authority. Kwa hivyo amemtaja sana, usiku unashangaa huyu nani ambaye tunamzungumzia. Na tukitaka kupokea simu mbili tatu, rudi kwako Bwana Msamali kidogo tu. Hatua kwamba sasa hao private security guards watakuwa sehemu ya National Security Forces ni jambo ambalo tayari najua kwamba liko kwenye pipeline. Unaweza kulizungumzia vipi?
Nafikiri wao wamekuwekwa kuanzia kitambo kwamba wana supplement. Maanake nimesema kwamba ile ratio ya polisi kwa raia ni kidogo, na sababu ya kuona hizi kampuni za kibinafsi za usalama katika taifa la Kenya ni ule upungufu wa polisi, ni kwamba hali ya usalama haijadhibitiwa ipasavyo na serikali, na kwa hivyo ile pengo ambalo lipo hivi sasa limezibwa, tunajaribu kuliziba kuwa na private security. Kwa hivyo moja kwa moja ni lazima kuwe na ushirikiano baina ya vitengo vya usalama vya dola na hivi vya kibinafsi, na kwamba hivi sasa kuna yale majadiliano ni jambo la muhimu, ingawa ni lazima tutofautishe hawa watakuwa wanafanya wadhifa wao ni upi na vyombo vya usalama vya dola wadhifa wao utakuwa ni upi. Manake tukichanganya haya mawili, basi kutakuwa kuna mchanganyiko ambao hatutaweza kuudhibiti sisi. Na sipingi Bwana Andabwa kwamba bawabu wasipewe bunduki, na si kwamba hawapewi. Hivi sasa ukiangalia katika sheria za Kenya, ikiwa kuna sababu ya afisa wa usalama, askari wa kawaida kupewa bunduki, haupewa. Tembea katika hoteli kama vile ya Safari Park, Windsor, kuna mabawabu pale ambao wako na leseni ya kutumia bunduki. Lakini ila ni kwamba je, wanastahili kupewa ile bunduki au la? Na kwamba wakipewa ile bunduki ni mbinu gani ambazo tutatumia kuhakikisha kwamba zile bunduki hazitumiwi vibaya? Na wengi hutoa mfano wa Uganda, manake bawabu kule Uganda wanapewa bunduki, lakini kumbuka Uganda ina historia ya askari kuwa na silaha, na wale mabawabu wamepewa bunduki kule Uganda si kwamba waliajiriwa moja kwa moja kama mabawabu.
Yes.
What happened ni kwamba Umoja wa Mataifa wakati Uganda kulikuwa kwa mabadiliko ya serikali, ikasema kwamba wale askari ambao walikuwa kwa NRA na wanakuwa demobilized watumike kama mabawabu, na ili kuwadhibiti kujulikana wako wapi, waachiwe wakiwa na silaha. Lakini vile mambo yanazidi kubadilika hivi sasa, pia huo mfumo unazidi kuondolewa. Kwa hivyo ni lazima tuseme ya kwamba cha muhimu ni mafunzo ambayo tunawapa hawa mabawabu kuweza kudhibiti hali.
Okay, kabla nirudi kwako Bwana Andabwa, labda kwa ufupi tu umetaka kusema jambo katika lile ambalo alikuwa anasema.
Ningependa kumsupport mwenzangu kile ambacho amesema. Mafunzo ya bunduki ni mafunzo ambayo yanachukua muda, si mafunzo ambayo utachukua mtu kutoka uraia na ukampa bunduki. Usalama wake pia ni wa muhimu. Waweza kumpatia bunduki na akose kujua matumizi ya bunduki na namna inapaswa kutumika. Hebu angalia, kumekuwa na suggestion kwamba tutoe wabawabu from National Youth Service kisha waje waingie katika nini, private security sector. Hiyo inaweza kuwa ni platform ambayo inaweza ruhusu tuanze legislation ya wao kutumia nini, kutumia silaha kali kama hiyo ya bunduki. Lakini kusema kwamba tutamtoa mtu katika uraia na tumpe silaha ya bunduki Aende akufanya nayo kazi. Tuwasema basi security na safety katika mahali ambapo anatoa kazi huduma yake inaweza kuwa both of them inakuwa jeopardized, because security na safety ni vitu ambavyo vinaenda laini moja na lazima ziende kwa sambamba. Kwa hivyo ni vyema tufuate mipango muafaka ili tutimie pale ambapo tuwasema ni vyema tuwape bunduki. Na vile amesema historia ya nchi jirani, hiyo pia ni kitu ambacho ni vyema tuzingatie.
Bwana Andabwa, wacha nikupeleke mbele kidogo. Tayari najua hii ni amri ambayo imetolewa, tunaelekea pale, ni safari ambayo imeanza, eh? Kwa zile kampuni ambazo kidogo hawataweza tuseme kucomply, niruhusu kutumia ile neno kwa Kiingereza, mnapanga kuchukua mikakati gani? Maanake mlivyosema mabadiliko si kitu rahisi, na pia watu watakuwa wanaangalia kama mnasema 30,000 biashara yangu iko hivi alivyozungumza, zile kampuni ambazo kidogo zitakuwa na tatizo la kufikia haya matakwa yenu, mnapangaje?
In terms of ILO convention, nimekueleza kwamba lazima tukuwe na decent work. You don't use human beings as experiment kwa sababu ati umeemploy. In other words, you are misusing that person on that employment. So number one, Fazul Mohamed anafanya kazi mzuri. Nataka nirudia because pengine nyinyi mnamuelewi. Kazi ya Fazul Mohamed ni kuregulate client na kuregulate pia employer na kuregulate your employee, the three people. Lazima saa hii sasa ameambia already, ameandika circular kwa employers, ameeleza investors mambo imebadilika, vindu vi change. He or she must, if he wants our service, lazima style up, because mambo ya private security lazima. Kama unaona ya kwamba utaki, wewe weka bibi yako na wewe mulinde hiyo mali yenu, we don't care. But kama unataka kutumia binadamu in the name of private security officer, lazima ulipe according to the law, the minimum. And we are not talking about a lot of money. That which threshold. Akona responsibility za mambo ya school fees, akona mambo ya medication and so forth. Mambo ya kumisuse bawabu kwa shilingi 10,000 tumesema no. Kwa hivyo kama huwezi kuenda as per the government, mchezo ambayo imekwanga Ministry of Labor wanatangaza vile amesema, alafu implement, tumesema imefika kikwama. Punda amechoka. Kama huwezi kulipa, unyang'anywe license, uachane mambo ya hiyo biashara, uache kumisuse binadamu. Namba 2, nataka nikosoe ndugu zangu hapa. Wanaongea mambo ya bunduki bunduki. In America kutuko na vitengo karibu zaidi ya 20 including private security. Hata private security kwa America iko China, nimekuwa huko. Wanaheshimika sana. Na katika nchi ya Kenya wale ambao wamekuwa kwa private security ni wale ambao walikuwa retirees kutoka military kama GSU kama huyu. Hiyo ndio ilikuwa qualification ndio ingie kwa private security, ujue hivyo. But saa hizi mambo yamebadilika. Vijana ambao wanatoka shuleni, high school, wale wanatoka teacher colleges ndio wanaingia sasa kwa hii sector kufanya mambo ya private security. So what I'm telling Otieno, sisi ni bawabu, sisi National Youth Service. National Youth Service iko na mandate yake. Polisi wako na mandate yao. Sisi mandate yetu ni kucomplement National Security Agency. We need an academy. Ngoja, we need an academy and a curriculum to suit our sector.
Let me take that.
There's no way a private officer ataenda kuwa polisi kule. So we need to develop a curriculum ile ambayo ita quantify sisi kufanya kazi yetu kama bawabu. Kwa hivyo, ngoja, kwa hivyo mambo ya kusema ya kwamba ati oh, kuna fear ya bunduki, mambo ya Uganda, najua historia ya Uganda.
Okay.
Hiyo ni military, imekuwa military, not civilian government. Hata mpaka sasa hivi Museveni is just military. Hakuna mambo ya kusema kwamba democracy iko pande hii.
Ni sawa Bwana Andabwa, tumekupata.
Kwa hivyo
Nipe ruhusa.
Tumekupata Bwana Andabwa, muda unakamilika.
Nipe ruhusa.
Okay, naona mikono juu.
Nipe ruhusa. Ningependa kuheshimu nchi jirani, sitawataja jina, hata sitataja jina yoyote.
Ndio.
Si vyema kuwataja, isn't it? Kile tunasema Bwana Andabwa, na tunaomba uelewe kinagaubaga, tunasema kwamba mafunzo kwa wabawabu ni vyema, na hatusemi kila bawabu ambaye anafanya kazi saa hizi ambaye anafanya kazi kwa miaka ijayo ni either ex-police ama ex-GSU. No. Tunasema this is a sector that is an equal opportunity employer. It can employ anybody. But lakini tunasema hatuwezi sema leo Andabwa wewe kuwa na bunduki, Chris asiwe na bunduki, tunafanya mahala moja. Hapana, tunasema standardization which ambayo Bwana Fazuli anafanya. We agree to it. But kile tunasema ni kwamba there must be a proper follow-up, public participation na kuangalia kiundani mafunzo ipi anafaa kupatiwa ili aweze kuwa na ujuzi wa kufanya ile kazi ambaye ameandikwa kuifanya hiyo kazi. Pia tunasema upande wa mshahara ni vyema walipwe ile ambao wanapaswa kulipwa, lakini tuwauliza swali moja. Je, for example, uangalie embassies, hao ni watu ambao Upande wa uchumi wako njia nzuri sana, unaweza lipa kwa haraka sana. Mwangalie mtu ambaye ako na duka yake moja ndogo, anafanya biashara ndogo na anataka bawabu. Sitasema amchukue mke wake au mtoto wake achunge pale. Hapana, hilo si lugha ambayo nitatumia. Lugha yetu inafaa kuwa lugha sanifu na lugha nzuri na lugha ya heshima. Tunasema kwamba anapaswa kuwa na mtu ambaye amepata mafunzo ya kumwelekeza namna ya kufanya ile kazi. Ndiposa tuwe na end objective which is performance.
Tafadhali, tafadhali, dakika moja tu.
Gentlemen, sioni muda umekamilika. Bwana Andabwa, umejieleza vizuri. Tupange tuwe na mkutano mwingine.
Maaskari waliuawa juzi Mumias, ngoja.
Ndio, lakini
Waliuawa juzi Mumias. Hawa huyu mwenye anasema safety, atuwakala amechukua kuhusu Mumias.
Kuwa na bunduki haiwezi zuia askari kuuawa.
Sivyo?
Manake it's exposing him in more because when I come nikiwa kwamba kuna askari ana bunduki pale, nitakuja nikiwa nimejipangia yeye.
My friend, ni Kenya.
Manake let us be objective.
Kidogo tu, kidogo tu.
Wewe
Tuwe objective.
Ngoja kidogo Bwana Andabwa.
umepewa kupiga pesa na watu
Bwana Andabwa, kidogo tu, kidogo.
Tuwe objective hapa. Tuwe sawa.
Sekunde 30 tumalize.
Kwamba ni lazima kila mtu ambaye anahusika, all stakeholders, ni lazima wawekwe kwa meza na wakubaliane.
Wajumlishwe.
Manake tukisema mimi ndiye client, nitasema okay, ni sawa, sitaki private security, wacha niandike wangu ndani ambayo is not under the, he will not be covered by.
Na pia tunasema hivi kwa acha nimkate.
Asante.
hapo ndio
Nasema hivi kwamba kama askari pale lazima ufanye inaita risk assessment.
Tafadhali wangwana, mwelekezi wangu. Ndio.
Au utapeleka tu askari mweke tu kwa sababu ni jawabu na ukiweka kwamba atapatia.
Nitamuita jina janitor kama vile inavyoitwa Amerika.
Lazima ufanye risk assessment.
Sawa.
Tuone kwamba hatari iko kiwango gani.
Itakuwa ni vigumu. Unajua tunajaribu
hakuna askari utaemploy ati wako binafsi kuliko hapa.
Sawa.
Hawezi chukua askari ambaye utamweka kuchunga benki.
Sawa. Haya. Haya, mniruhusu basi.
Hilo hautaweza.
Tafadhali. Sasa
Haitawezekana hata kidogo.
fanya marekebisho,
mniruhusu.
Lazima atakuwa na
Hatuwezi fanya.
Mniruhusu tumalize yetu.
hatuwezi fanya marekebisho kwa kutumia kifua.
Na hatuwezi linganisha economy ya kwanza
Ni lazima.
si kifua, ni sheria.
US na economy ya Kenya.
Haya, tosha, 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 tosha,
Lazima.
The crime in US and
tosha, tosha, tosha.
Sheria
Kenya totally different.
Haya, tosha, tosha.
2016 mpaka saa hii bado wanasema hawajaambiwa 2016 mpaka saa hii.
Haya, tosha, tosha. Tafadhali watazamaji, wasikilizaji, hii haiwezi kukamilika kwa sasa, lakini tutapanga mkao mwingine. Niahidi mtakuja tuzungumze tena, tujamaliza.
Wazinduke 2016 act bado hawajajua mpaka saa hii wanasoma.
Tuachie pale. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha makala haya, tafadhali uelekezi wangu, vile vile producer wangu, Bwana Chisaka, Binansi Kemuntu apiga picha. Naomba tukomee pale kwa leo, lakini tutaendelea na mjadala huu. Samahani hatungeweza kukamata simu kwa sababu ya muda, maana kwa sasa tunaenda upande wa pili tupate taarifa upande wa redio na kwenye televisheni kuna vipindi vingine. Mimi naitwa Dora, mjadala uendelee katika mitandao yetu ya kijamii. Asante wangwana kwa kufika. Tutamalizia hapo kwa leo. Shukrani.